Walitengeneza compact wachezaji kurudi kwenye nafasi ndogo ndogo na Yanga ilifanikiwa. Angalia Andy Boyeli, mwangalie Pacome Zouzoua, mwangalie mtu kama labda Edmund John. Walitengeneza ukaribu na hatimaye timu iliona inatengeneza setup nzuri na hatimaye wakaweza kupata goli. Kwa hiyo mimi naamini kuna kitu mwalimu anakitafuta ndani ya timu, na ndio maana hata sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao labda mpira wao kidogo hawauelewi, wanahitaji mambo ya kukimbia bila kutengeneza mfumo wa timu. Labda wanaweza kuiona Yanga haichezi, lakini kwa mimi ndio nafahamu mifumo zaidi, na mimi Yanga kuna kitu ambacho nakitafuta, na kama kocha akiweza kuingia, wachezaji wakiweza kuingia kwenye mfumo hata zaidi ya miezi miwili, hii Yanga itakuwa ni hatari sana brother, itakuwa ni hatari sana.
Hii Yanga bwana, unamuenjoy kiasi gani Azizi Andabwile?
Azizi Andabwile ni mchezaji ambaye mwalimu ametoka kumwamini, na hii si mara ya kwanza kwangu mimi kushuhudia mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi au kupewa muda na mwalimu moja kwa moja kuja kuaminiwa. Mtu ambaye na ushuhuda naye ni Ibrahim Bacca. Kipindi cha Nabi anakuja Dar es Salaam Africans, Nabi alikuwa anakaa nje ya benchi kati ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, si ndivyo? Lakini Nabi akaja kumpa nafasi Ibrahim Bacca ambaye sasa hivi ni tegemeo wa national team pamoja na Dar es Salaam Africans. Kwa hiyo kinachokionyesha Azizi Andabwile, mimi naamini kimeshatokea kwa wachezaji wengi, ni discipline ya mchezaji kufanya kile kitu mwalimu ambacho anakipenda ndani nje ya uwanja wa mazoezi, kuja kumuonesha uzaidi ndani ya kwenye kiwanja cha ushindani.
Kuna namna ambavyo Young Africans haijawa makini zaidi kwenye eneo lake la mwisho, nikiwa na maana ya eneo la ushambuliaji wa klabu ya Young Africans.
Of course, hii ni tatizo sasa hivi la dunia. Ukiangalia hata Simba Sports Club, klabu yangu, tunapitia hiyo changamoto. Dar es Salaam Africans, eneo ambalo mimi kwangu namuomba mwalimu kama atanisikia awe ana option moja ya kwenda naye huyu Andy Boyeli. Kwangu mimi namuona ni bonge la striker ambaye anaishi eneo lile la 18. Hahangaiki, maana ma striker huwa wanatofautiana. Mtu kama Prince Dube ni mhangaikaji, anatoka kushoto anatoka kulia, lakini mtu huyu Andy Boyeli anasimama, na hata ukiangalia impact yake kwa hiki kipindi cha pili ilikuwa ni kubwa sana, na hata kuwafanya hawa jamaa move kwenda kuwataki Yanga, kwa sababu alikuwa anajua hili striker lina njaa, linaweza kukuadhibu wakati wowote. Kwa hiyo haya ni maoni yangu kwa hili jamaa Andy Boyeli ni mbonge la striker ambaye anajua kuishi na anazitumia nafasi ambazo anazipata, na mtu ambaye tayari inaonekana kuna partnership ambayo ametengeneza toka kwenye mechi ya kwanza la Rayon Sports. Nimemwona Andy Boyeli wana mahusiano mazuri sana kwenye eneo la mwisho kati ya yeye na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo mimi naamini hawa wakitengeneza partnership, hata ukiangalia goli ambalo walifunga Pacome ni ukaribu na ushirikiano mzuri kati ya Boyeli na Pacome. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu natamani kocha wa Yanga kama atakuwa anamshauri wake ambaye anaweza kuyatengeneza maneno yangu ya Kiswahili kuyageuza Kifaransa, Kiingereza, anisikie kwamba ili watengeneze partnership ya ushambuliaji, ajaribu kutengeneza umoja kati ya Pacome Zouzoua pamoja na Andy Boyeli.
Oi oi.